Kwa kunipatia nafasi Jumapili ya leo kuweza kuchangia bajeti muhimu ya wizara muhimu kabisa, Wizara ya Fedha. Lakini pia kabla sijaendelea, nipende tu kuwahimiza wananchi wa jimbo langu la Kigoma Kusini, hasa kata za Kandaga, Kazuramimba, kwamba siku ya leo ndio siku ya mwisho ya kujiandikisha, ili niweze kuendelea kuwatumikia kama ambavyo nimewatumikia. Ni vyema wakajitahidi kwamba siku ya leo wajae hata maelfu, ili kusudi tume iamue kama siku zinatosha au hazitoshi, kwa sababu kuna maeneo mengi ambayo watu wanakosa fursa ya kujiandikisha. Fursa ya kujiandikisha inakuwa kama bahati, wakati ni haki ya kila raia. Mheshimiwa Spika, wizara kama hii siku zote ina mambo mengi. Kwa uchache kabisa kwa siku ya leo ningependa nizungumze machache kabisa ambayo kwa kweli haya ambayo tumeyazungumza kwa miaka mitano kama yameshindikana, kwa sasa tunazungumza yale ambayo kama kuwakumbusha tu, kwa sababu kama hayawezekani hayawezekani tu. Mheshimiwa Spika, nianze na swala zima la ubinafsishaji na mapungufu ambayo yajitokeza. Sababu kubwa ya kubinafsisha mashirika, Mheshimiwa Spika, ilikuwa ni kuongeza mtaji, kuingiza mtaji ndani, ili kuongeza uzalishaji, ili kuongeza mauzo ya nje, kupanua ajira na kuimarisha uchumi. Hizo ndio zilikuwa sababu za ubinafsishaji. Lakini Mheshimiwa Spika, moja ya njia ya kufanya ubinafsishaji ufaidishe raia, serikali ya Tanzania wakati wa Mkapa ilianzisha kituo cha DSE, soko la mitaji. Lengo kubwa la kuanzisha soko la mitaji ilikuwa ni kufanya mchakato mzima wa binafsishaji uwashirikishe wananchi, kwa sababu wananchi ambao hawana uwezo wa kununua kampuni, hawana uwezo wa kununua shirika, wanaweza wakashiriki uchumi wa nchi yao kupitia soko la mitaji. Ndio sababu kubwa ya kuanzisha DSE. Lakini Mheshimiwa Spika, changamoto kubwa ambayo imekuwepo katika uchumi wa nchi hii, hata wazawa, mpaka ajenda ya uzawa kuanza kuonekana, ni kwa sababu ya ushiriki mdogo kutokana na serikali kutokuweka msukumo kwenye mashirika yake na hata mengine kuorodheshwa kwenye soko la mitaji. Mpaka sasa Mheshimiwa Spika, tunalia kwamba kampuni za simu zinapata billions of shillings, billions of dollars kwenye uchumi wa nchi hii. Lakini uchumi wa kampuni za simu ambao unakuwa kwa kiasi kikubwa hawafaidishi wananchi wa kawaida moja kwa moja, kwa sababu hawawezi kushiriki umiliki ule. Tumezungumza mwaka juu, tumezungumza 2012 na 13 na 14, leo 15, tunakwenda mwisho. Tufanye nini? Kampuni za simu hata zile ambazo serikali ina share kama Airtel, 40% ni ya serikali. Ilikuwa ni jukumu dogo tu la serikali kuhakikisha kwamba share zile zinaorodheshwa kwenye soko la mitaji ili Watanzania washiriki uchumi wa kampuni za simu. Faida za kuorodhesha pale ni kwamba kodi zao zitakuwa wazi. Mheshimiwa Spika, makampuni haya hayataki kuorodhesha kwa sababu hayataki kulipa kodi sahihi. Hawataki kulipa kodi sahihi. Na ni bahati mbaya sana kwamba tuna serikali ambayo ukweli ni kwamba haina uwezo wa kukabiliana na private sector ambayo ina mtaji mkubwa. Tulitunga sheria ya madini, tukalazimisha mitaji waorodheshe kwenye soko la mitaji, wamegoma na sheria ipo, bunge limegomewa. Tukatunga sheria ya Telecom 2009, tukasema kwamba ndani ya miaka mitatu kampuni zile ziorodheshwe kwenye soko la mitaji ili kusudi hesabu zao ziwe wazi na wananchi washiriki uchumi huo. Leo ni mwaka wa 5, wamegoma. Wakigoma machinga kulipa ushuru wa kawaida, wanapigwa mamantilie na machinga. Likitoka hata agizo la DC wasipolitekeleza wanaumizwa. Lakini migodi, makampuni ya simu yamegoma kwa sababu hayataki kulipa kodi sahihi na serikali imecompromise. Na Mheshimiwa Spika, sio hapa tu, ni miaka mingi. Mgodi kama Mwadui tumezungumza tangu 2011, tangu mwaka 44 ulivyoanza mpaka leo hawajawahi kulipa kodi, wasema wanapata hasara. Kule Lesotho kule walikaa miaka mitatu tu wamepata hasara, wakafunga mgodi. Tanzania Mwadui pale wanakaa miaka tangu 44 kabla uhuru, tumepata uhuru na mpaka leo hawajawahi kulipa kodi, wanasema kwa wanapata hasara. Niliwaambia TRA, nikawapa taarifa, hatua mpaka leo hazijachukuliwa. Sasa Mheshimiwa Spika, tunapolia nchi haina pesa ya kuendesha serikali, haina pesa ya kuhudumia wananchi. Mnataka tutoe mawazo gani? Na tukitoa mawazo tunaambiwa kwamba pengine tunatukana. Sio matusi haya, hizi ni facts. Mheshimiwa Spika, Kabla sijamaliza, nimekuwa na kilio cha muda mrefu kuhusiana na jambo hili hilo ubinafsishaji mafao ya wafanyakazi wa mgodi wa chumvi Uvinza. Wale wafanyakazi takriban 300 na kidogo. Mwaka 99 mgodi uliuzwa, wakanyimwa mafao, ukawa mgogoro kudai namna gani haki yao ipatikane. Walipouza mgodi ule, nyaraka zikachomwa moto, ikabidi CHC waanze uchunguzi kutafuta ukweli kuhusu deni lile. CHC wamefanya kazi, wamemaliza mwaka 2012 13, wakamaliza wakasema deni halali ni milioni 340. Baadaye Wizara ya Fedha ikasema kwamba madeni yale pengine utaratibu wa kulipwa ni lazima mwanasheria mkuu wa serikali athibitishe. Mwanasheria mkuu wa serikali namshukuru sana, ni gentleman kwa kweli, pamoja na yote, lakini ni mtu ambaye anajali. Akathibitisha, Mheshimiwa Masaju akathibitisha kwamba ili deni kwa kweli hawa wazee ambao nusu ni marehemu, ubakia nusu tu, nusu ni marehemu. Akasema ili deni Wizara ya Fedha ni vema lilipwe haraka. Mheshimiwa Spika, mpaka sasa hawa wafanyakazi wanazidi kufa mmoja, hao nusu waliobaki. Juzi tu hapa amefariki mwingine. Jiuliza, ni kweli serikali haina dini, lakini waziri wa fedha hana dini kweli? Maana wataisha hawa.